Akaleshwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwongelesha Yeremia, ambaye Yeremia ni kama wewe leo, Yeremia ni kama mimi leo. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni sababu ya kwamba kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, Mungu alimuumba na makusudio yake, Mungu alimuumba na sababu zake. Ndiyo maana leo nimekuja kukuambia ya kwamba vile ulivyo, jua ya kwamba Mungu alikuumba na sababu zake. Haleluya! Na sababu ya Mungu iliyomfanya akakuumba, basi yeye ni lazima akaitimiza kwako utakapomruhusu kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno akaambiwa Yeremia. Mungu akamfuata Yeremia na akamwambia haya maneno, akamwambia nisikilize Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukashtukia mama amebeba ujauzito, lakini kuna ujauzito unamsumbua. Basi jua ya kwamba huwa kuna vile Mungu amejua na kuna shetani amejua ni nini kinachokuja. Sasa kazi ya shetani ni kupinga mipango ya Mungu kwa mtu wa Mungu, lakini kazi ya Mungu ni kutimiza kusudi lake ndani yako. Haleluya. Akaongea na Yeremia akamwambia, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa. Haleluya! Ninaongea na mtu aliyetakaswa na Bwana, ninaongea na mtu aliyejulikana na Mungu. Hali uliyopendwa Mungu alijua, jinsi ulivyo Mungu alijua, na kuna vile alikutakasa, maana alijua pasipo kukutakasa hutaweza, lakini ulipotoka akakutakasa. Akamwambia Yeremia, nalikujua kabla haujatoka, na kabla kwa haujaweza kuumbwa, na kabla haujatoka nalikutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie, hautakuwa jinsi ulivyo kwa bahati mbaya, hautakuwa hali ulio kwa bahati mbaya. Mungu anajua jinsi ulivyo, Mungu anajua kwa nini alikuweka hivyo, na alikuweka na mipango yake. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno yakawa mazito kwa Yeremia, kama wewe vile unakuwa mzito kubeba vitu vya Mungu. Yeremia akasema, unasemaje Bwana? Maana mimi akasema nalikujua, nami nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, na utakwenda kwa kila nitakaye kutuma, na utanena kila neno nitakalokuambia. Haleluya, haleluya! Kazi ya Mungu ndani yako ni kutenda kila atakachokuambia na kunena lile atakalokutuma. Hiyo ndio kazi amekupa, na kwa sababu hiyo haijalishi unajionaje, lakini Bwana amekuja kuambia ya kwamba kabla hujaumbwa yeye alikujua, na kabla hujatoka yeye alikutakasa na akakuweka kwa hiyo kazi uliyo nayo. Haleluya, haleluya! Akakuweka kwa hiyo nafasi ulio, hiyo nafasi si ya jana. Oh Lord. Ninaongea na mtu hapa, mbingu zinaongea na mtu hapa. Haleluya! Kazi uliyo nayo si ya jana. Hiyo kazi Bwana alijua hata kabla hajakuumba, hata kabla hujatoka hiyo kazi Bwana alikuwa amekutengenezea nafasi ya kwamba hiyo ndo kazi utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akamwambia Bwana, mimi ni mtoto, sijui kusema. Akamwambia usiseme kwamba wewe ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuongea na mtu, nimekuja nikwambie, Bwana anasema anakujua, alikujua hata kabla hajakuumba, alikujua hata kabla hujazaliwa, na Kwa sababu utafanya kile atakachokuambia, utanena kile atakachokuambia, na utaenda pale atakapokutuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akawa anazuia Bwana, lakini akaambiwa ya kwamba usiogope kwa ajili yao. Ni kina nani hao? Haleluya. Haleluya. Ni kina nani hao ambao aliambiwa Yeremia asiogope? Nami nimekuja kukutangazia mtu wa Mungu ya kwamba Bwana anakuambia usiogope kwa ajili yao, usiogope kwa ajili yao, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Usiogope kwa wale wanaokuinukia wakitaka kukuzima, usiogope kwa wale wanaokupiga vita wakikuonyesha huwezi. Bwana anakuambia usiogope hao, maana yuko pamoja na wewe na atakuokoa. Utaokolewa, utaokolewa na utafanya kile ambacho Bwana alitaka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukienda kwako utaisoma yote, utaelewa ni nini Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia usiogope kwa ajili ya hao, maana mimi niko pamoja na wewe. Nimekuja ninaambia Bwana, Bwana anaambia watu usiogope. Hayo unayoyaona, yale maneno wanayokuambia yasikuogopeshe ukashindwa kufanya kile Bwana amekuongelesha, ukashindwa kufanya kuenda pale Bwana amekutuma. Usiogope chochote, maana Bwana amesema oh, yuko pamoja na wewe ili akuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Yeremia, niko pamoja na wewe ili nikuokoe, usiogope. Hiyo kazi ambayo nimeiweka kwako niliweka kabla hujaumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana ameona kuna watu wengi anawaongelesha, lakini wanasimama kujizuia. Unasema pengine nikisema nitaambiwaje, nikienda watu wataniambia nini? Hayo si mambo yako. Bwana akamwambia Yeremia, usiseme huwezi, maana utakwenda kwa kila nitakaye kutuma na utanena kila neno nitakalo kuambia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yeremia alipojibizana na Mungu, basi alikuwa yuko kwa maono na akaona ya kwamba Bwana ameinuka, amegusa kinywa cha Yeremia, naye alipomgusa akamwambia, utanena kile nitakachokuambia na utakwenda kule nitakapokutuma. Akaweka maneno yake ndani ya kinywa cha Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati Yeremia alipoguswa kinywa, basi akaambiwa maneno, sasa ni wakati wa kuenda. Haleluya. Ukisoma utaona ni nini alikiona na ni nini kiliendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ikafika pale mahali, basi akaambiwa ya kwamba inuka sasa. Wakati alipokuwa ameguswa kinywa, akawa sasa akaendeleza kuonyeshwa na akawa anasubaa. Oh my Lord. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anasubaa. Ninakwambia ya kwamba sio wakati wa kusubaa kuangalia kile unachokiona, ni wakati wa kusimama kufanya kile Mungu anachotaka kwako. Ni wakati wa kusimama kwenda pale Bwana anakuambia uende na kufanya kile anachokutuma. Hayo unayoyaona si yako, hayo unayopita ndani si yako. Amesema usiogope kwa ajili ya hao. Haleluya. Maana mimi niko pamoja na wewe na nitakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, unaokolewa na Bwana. Usiogope kufanya kile Bwana ametaka ufanye. Usiogope kunena kile Bwana ametaka unene. Haijalishi utainukiwa kwa kiwango gani, haijalishi utapigwa kwa ngumi gani, lakini Bwana amesema yuko na wewe, anakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Yeremia, inuka sasa. Haleluya. Hapo 17 hapo akamwambia inuka.
Akamwambia, haya basi, wewe jifunge viuno ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akaambiwa, haya ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa ondoka na uende ukanena kila maneno niliyokuambia. Na Bwana akamwambia, usiogope, usifadhaike, maana ukifadhaika mbele yao nitakufanya kufadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendwa, huyu Mungu anataka mtu wa kuamua, na anakwambia wakati utakapofadhaika, wakati utakapokuwa mwoga, yeye Mungu atakufanya kuwa mwoga zaidi mbele yao, lakini utakapoinuka kwa ushujaa, basi yeye atakufanya ushujaa. Nataka usikie hili neno, nataka usikie mpendwa. Haya basi, wewe jifunge viuno, uondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru. Usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Amesemaje? Usifadhaike mbele yao, asije Mungu akakufadhaisha wewe mbele yao. Kumaanisha usiogope kitu. Akiwa Bwana amekutuma usiogope, maana unapoogopa Bwana atakutia uoga mwingi mbele yao na watakumaliza. Haleluya! Lakini leo Bwana anataka mpendwa, kwa nafasi ambayo amekuweka ifanyie kazi. Yeremia akaambiwa usiogope, usifadhaike mbele yao, nisije nikakufadhaisha. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amepewa uwezo. Bwana amekupa uwezo mkubwa, amekuinua juu ya mataifa, amekuinua juu ya wafalme, amekuinua juu ya wakuu. Bwana amekuinua. Nataka nikwambie, usijione wewe huwezi, usijione wewe ni mdogo. Bwana ana sababu nawe, haijalishi watakuinuka ni wangapi, lakini Bwana yuko na wewe akuokoe, maana amesema nimekupa uwezo wa kung'oa, wa kuharibu na kuangamiza. Bwana amekupa uwezo. Mpendwa, kuna uwezo ambao umewekwa mbele yako, ambao umewekwa juu yako. Haijalishi ni nini kitasimama kupingana, lakini mbingu zimekupa uwezo wa kung'oa, wa kuharibu na kuangamiza chochote ambacho kitasimama kupigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana akasema nimekupa uwezo, nimekuweka leo kuwa juu ya mataifa. Mpendwa, kwa nini unajiona wewe ni mdogo? Kwa nini unaendelea kujiona kwamba wewe si kitu? Bwana ambaye nafasi aliyokupa ni nafasi iliyokuu. Ni wewe ukajue ni nani aliye ndani yako. Ni wewe ukajue ni nani aliyekuweka kwa hiyo nafasi. Ni wewe ukajue ni nani anayekufanya uwe vile ulivyo. Na wakati unapojua, basi simama kwa hiyo zako. Bwana Yesu asifiwe. Amesema nimekupa uwezo wa kung'oa, wa kuharibu na kuangamiza chochote ambacho kitainuka. Na akakupa uwezo wa kufanya nini? Akapeana uwezo, anasema ya kwamba ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kupanda, ili kujenga na kupanda. Wakati utakapokuwa umeng'oa, umebomoa, umeharibu na umeangamiza, Bwana atakupa tena mamlaka. Oh my Lord. Hallelujah. Hallelujah. Bwana akakupa tena mamlaka wakati utakapokuwa umeng'oa, umebomoa, umeharibu na umeangamiza, akakupa mamlaka tena ya kujenga na kupanda. Hallelujah. Unajenga kile cha Mungu na unapanda kile Mungu anachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila roho inayopigana na wewe, Bwana amekwambia leo, amekuja anakwambia nimekupa uwezo. Oh my Lord. Bwana Sema amekupa uwezo. Hiyo roho ambayo inakupinga, hiyo roho ambayo inakuzuia, Bwana amesema usiogope, maana wewe yuko pamoja nawe na amepata kuokoa, na hiyo roho amekupa uwezo wa kuing'oa, wa kuibomoa, wa kuiharibu na kuiangamiza. Hiyo roho Bwana amekupa uwezo leo. Kila roho amesema nimekupa uwezo hivi leo. Haleluya. Hivi leo kuna uwezo wa Bwana ambao amekupa, usiogope kabisa, usijali ni nini kitakuinukia. Bwana amekupa uwezo wa kung'oa, wa kubomoa, wa kuharibu na kuangamiza. Haleluya. Kwa hivyo kila yeyote, roho yoyote iliyosimama kupingana nawe, Bwana amekupa uwezo wa kuiharibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na anamalizia anasema, maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo za chuma. Haleluya, haleluya. Bwana anasema, tazama, nimekufanya leo kuwa boma lenye nguzo za chuma. Oh. Haleluya, haleluya. Mpendwa, asubuhi tumeambiwa ya kwamba ni imani yako itakayokufanya upate vitu ambavyo Mungu anavinena. Yule mtu akageukiwa akaambiwa, mwanangu, imani yako imekuponya. Na leo tazama maneno anayokwambia Mungu. Anakwambia wewe, nimekufanya kuwa boma lenye nguzo za chuma. Haleluya. Yaani wewe si mtu mdogo. Haijalishi unajionaje, haijalishi wanakutazamaje, lakini mbele ya macho ya Mungu wewe si mtu mdogo, wewe ni mkubwa, wewe uwezekani. Boma lako nguzo zake ni za chuma, wewe hukujengwa kwa ukuta hafifu. Haleluya, haleluya. Hukujengwa na ukuta hafifu. Mbingu zilishughulika kukujenga, mbingu zilishughulika kukutengeneza, mbingu zilishughulika kukuunda, nazo zinakwambia sikia, wewe nimekufanya leo kuwa boma lenye kuta za chuma. Hey, haleluya. Anasema nimekufanya kuwa boma lenye, anasema maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba. Haleluya. Mpendwa, mbingu zinasema ya kwamba zimekutengeneza thabiti. Wewe si mtu wa kuangushwa, wewe si mtu wa kumalizwa, wewe si mtu wa kuaibika. Haya, sikia haya maneno, sikia mbingu zinavyosema, wewe si mtu wa kuaibika, wewe si mtu wa kumalizwa, wewe si mtu wa kuangushwa. Maana anasema nimekufanya kuwa mji wenye boma lenye nguzo za chuma na kuta za shaba. Haleluya! Nguzo zako ni za chuma na kuta zako ni za shaba. Watakutikisa ndio, watakusukuma ndio, watapigana nawe ndio, lakini hawatakuweza. Yaani nimekuja ninakutangazia ya kwamba mbingu zinasema kwa sababu ya uthabiti ulivyokujenga hawatakuweza. Hawatakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ya kwamba nimekufanya leo kuwa boma, nimekufanya kuwa mji wenye boma la kuta, nguzo za chuma kwanza. Nguzo yenyewe ni ya chuma na kuta ni za shaba. Haleluya, haleluya! Sikia maneno haya, sikia haya maneno. Wewe hukujengwa hafifu, wewe hukujengwa hafifu. Mbingu zinataka ujue leo, kuna muda umetembea hujajua, Kuna muda umetembea hujitambui, kuna muda umetembea umejiachilia, unajikalisha kama mtu wa kufa tu, unajikalisha kama mtu wa kumalizika tu. Lakini leo mbingu zinakwambia wewe sio wa kumalizika, wewe sio wa kuisha, wewe sio wa kuanguka, wewe sio wa kuchekwa. Maana anasema nimekufanya mji wenye nguzo za chuma na kuta za shaba. Mbingu zinasema zimekufanya, zimekutengeneza. Wewe si mji mdogo, wewe si mji hafifu, wewe si mji wa kuangushwa, maana amekujenga kwa boma lenye kuta, nguzo za chuma na kuta za shaba. Wewe ni mkubwa. Acha kujiona umekufa, acha kujiona umemalizika, acha kujiona wamefaulu. Hawatafaulu, hawatafaulu bado. Maadui wanapositafuta hawatafaulu bado. Misingi yako. Ninaongea na mtu, mbingu zinanena na wewe, mbingu zinaongea na wewe. Mpendwa, haukujengwa unavyojiona, haukujengwa kama vile unajitarajia, haukujengwa vile unavyojidania. Ulijengwa kwa ustadi sana, uliwekwa kwa ustadi sana. Uliwekwa kwa ustadi. Tambua nafasi yako. Mbingu zinataka utambue nafasi yako. Tambua nafasi yako mpendwa, tambua nafasi yako. Wacha kujiona unamalizika. Yeremia akaambiwa wacha hizo, usifadhaike, maana nitakufadhaisha wewe. Amesema usifadhaike, maana mbingu zitakufadhaisha. Simama kwa ujasiri sasa, simama kwa ujasiri sasa, maana mbingu zimekutuambia wewe hukujengwa hafifu, wewe huangushwi mpendwa. Usiogope maneno yao, usiogope vitisho vyao, usiogope mashimo yao, usiogope kuta zao, maana zako ni za shaba. Usiogope nguzo zao, maana nguzo zako ni za chuma. Usiogope kile walichokiweka kukutishia, usiogope. Nimekuja kukuambia usiogope, hata kama wamekusimamisha wakakuonyesha kuta, lakini zako ni za chuma. Hata kama wamekuonyesha nguzo zako ni za chuma, wewe hugusiki. Ninawaambia mbingu zinaongea na wewe, na ninamalizia. Wanasema ya kwamba maana nimekufanya kuwa na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya nchi yote. Hii ni juu ya nchi yote, na falme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi nzima. Wewe hukuwekwa kwa mtu mmoja, umewekwa juu ya wakuu wa giza, umewekwa juu ya falme, juu ya makuhani, juu ya waya ya nchi nzima. Wewe umewekwa kuwa juu, wewe umewekwa kuwa juu. Watu wote, haijalishi ni nani, haijalishi ni mchawi kutoka Tanzania, haijalishi ni kule kunaitwa kuna wange ambao wanasema hakugusike. Haya, hata huyo akiinuka, wewe hawezani nawe, maana wewe umepewa uwezo juu ya falme zote, juu ya mamlaka yote, juu ya wakuu wote, juu ya watu wote. Yoyote atakayeinuka kinyume hatakuweza, hatakuweza. Akamaliza anasema, nao watapigana nawe, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja na wewe, asema Bwana, ili nikuokoe. Anasema wakati unaposimama, watapigana nawe ndio, watateta nawe ndio, lakini hawatakuweza, maana Bwana anasema yuko pamoja na wewe ili akuokoe. Sikia, sikia leo, sikia wewe, Bwana yuko pamoja na wewe, Bwana yuko pamoja nawe. Jitambue, jijue, jua aliye ndani yako ni mkubwa. Amesema watapigana nawe, lakini hawatakushinda.
Hawatakushinda, hawatakushinda. Ninatangaza, ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba ufalme utakaokuinukia hautakuweza, maana Bwana yuko pamoja na wewe ili akuokoe. Siri ni kuwa ndani ya Kristo, siri ni kumjua Mungu wako, siri ni kutambua Mungu wako. Usikubali kunyamazishwa, usikubali kuzimwa, usikubali kuwekewa ukuta. Uwe ndani ya ukuta, pita ndani ya maneno yao, tembea, maana Bwana yuko na wewe. Wewe amekujengea ukuta mzito, amekujengea boma. Wewe nguzo zako ni za chuma, nguzo zako ni za chuma na kuta zako ni za shaba, kuta zako ni za shaba. Hawawezi wakakumaliza, hawawezi wakakumaliza. Ni lazima Mungu atukuzwe kwa ajili yako. Bwana anataka ujue, Bwana anataka usijisahau, Bwana leo ametaka ujijue ya kwamba yuko na wewe. Mradi ukubali kwenda vile anavyotaka, mradi ukubali kufanya kila anachokuambia, mradi ukubali kutenda kila anachokutuma. Neno siri moja tu ni kufanya kile Bwana anakuambia, ni kunena kile Bwana anakuambia na kufanya kile anachokutuma. Hiyo ndio siri. Na unapofanya hivyo, basi wewe utashangaza wachawi wa kwenu, utashangaza maadui. Leo Bwana amesema wewe ni boma lenye kuta za chuma, lenye kuboma, lenye nguzo za chuma na kuta za shaba. Kwa hivyo simama na Bwana, simama mpendwa, simama ujue Mungu wako jinsi anavyokuthamini. Wewe si wa kumalizwa, wewe si wa kuisha, wewe si wa kupotea. Wewe una Bwana, wewe una Bwana, hawataweza kukumaliza. Watang'ang'ana ndio, watapigana ndio, lakini hawatakuweza, lakini hawatakuweza. Bwana amesema hawatakuweza, maana yuko pamoja na wewe ili akuokoe. Simameni kwa miguu yenu, simameni kwa miguu yenu na mruhusu Mungu, ruhusuni Mungu, naye Bwana anaenda kuwatetea. Waimbaji, chukueni nafasi na mkaanze kuabudu watu. Leo Bwana anataka kutetea mtu hapa. Bwana anataka utetee mtu. Neno la asubuhi linatuambia